MC mnachemba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani?
Hii ni hip hop HOP, masisa burudani. Tushatosha kutoa mapenzi kama nepo wa nyumbani.
Wasanii wa muziki wa kuimba ama waimbaji tunawachukulia ni washikaji fulani hivi wa kudamsh, hawapo aggressive, wanapenda mapenzi. Kiufupi, mwimbaji ni mtu ukimuona unatamani kumkumbatia, kumlaki na mabusu motomoto. But wana hip hop taswira yao ni wahuni fulani hivi wa kax maniga hip hop, yani kaa nao mbali. Kwa maneno mengine, ni rahisi mtu yoyote kuhusianisha muziki wa hip hop na uhuni kuliko waimbaji. Sasa bumbuwazi linakuja. Ukitazama uhalisia wa maisha halisi, matukio ya kihuni kwenye showbiz na hata nyimbo za kihuni, kwa maana ya tafsiri halisi ya uhuni, hufanywa kwa kiasi kikubwa na wasanii waimbaji na sio wana hip hop. Maisha ya wana hip hop wengi yamenyooka, wanaishi na familia zao na wasio na familia hawayaaniki sana maisha yao. So utajiuliza ilitokeaje hii vice versa? You can see Diamond kwa alichoandika kwenye kibao hiki, hata yeye kama mwimbaji akiangalia hip hop anaona bangi na matusi,
Hivi nyie MC mnachemba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani?
which kweli ni mambo ya wahuni, lakini hip hop is more than that. Na pia waimbaji wana matusi na bangi nyingi kuliko rappers. Sasa kwa nini wameshindwa kujibrandi hivi? Lakini ukicheki hoja za Nay zipo kwenye mapenzi na kubana pua. Mbele kidogo unasikia convo kati yao inazidi kuthibitisha hiki tunachokijadili hapa.
Hata bibi yangu mielinambia mwanamke anahitaji kubembelezwa, kupetipeti matunzo pia, ukienda rafu utampoteza. Muziki ni mfano wa binti mzuri, na ndo maana natunza kwa vazi na uturi.
Piga kimya, wende ufai kabisa, una maana wabana pua kila siku mnalogana. Yako alikwambia muziki ni kama binti, mbona unawachezea unawatema kama Big G. Mara Wema, mara Joket, mara Nach, mara Penny. Je, mnafanya muziki mpate mabinti?
Hii ndo nguvu ya branding, ina uchawi wake. Unaweza kutoamini mambo unayoyaona na kuyaishi, na ukaishi na kuamini usichokiona.
Na mengi nayajua, ila we mtemi utaanzisha utata, michezo yenu kutoboaboa, bora nyamaze usinipige mbata.
So ukitazama kiuhalisia, sijui itamtachi nani, but wahuni ni waimbaji kuliko wana hip hop. Jiulize na tujiulize, kati ya Kalapina na Jux utamwachia nani binti yako wa miaka 18 plus amlelee kwa muda wa saa 72 tu? Ni swali tu, sina maana hiyo. Haya, Fid Q na Biggie wa Komasava, nani utamwachia binti yako kwa masaa 48 na ujiamini kuwa yupo salama? You know what I'm saying? So sina lengo lolote baya zaidi ya kuonyesha lile bumbuazi la wazi litakalokupiga ukitafakari kwa makini mjadala huu. Wana hip hop wameshafikia level zote za mafanikio kijamii. Wameshakuwa wabunge na bado ni wabunge, wengi wanaficha skendo zao kwa jamii, wengi wana familia, wanachoandika kwenye nyimbo zao pia wengi ni reality. Then ukija kwa waimbaji uhuni level ambayo mshale unacheza red, lakini kwa sababu uhuni wa kwenye mapenzi hakuna anayewalebo hivyo, but wana hip hop uhuni wao mara nyingi ni dhidi ya watawala. So kuna conspiracy theory inayoeleza kwamba muziki wa rap kwenye nchi za Afrika na wasanii wake ulikaziwa kufika mainstream kwa sababu ina athari za moja kwa moja kwa siasa na watawala kiujumla. Kwa lugha simple, imagine ungekuwa mwanasiasa yoyote madarakani. Bila shaka kuwa na Diamond Platnumz kama msanii mwenye ushawishi zaidi Tanzania au kuwa na Roma Mkatoliki. You get it? If you don't get it, forget about it. Hiyo ni fakta moja tu. Labda wewe unaweza kutuambia unahisi kwa nini wasanii wa hip hop ambao wapo clean kitabia na hata mashairi yao walikuwa labeled kama wahuni wa kufokafoka, wakati wanaofanya uhuni wenyewe wameachwa free. Ni kitu gani kingine unatamani tukigusie kwenye We Talk Music? Share, like, subscribe kwa updates za kila mara. This is how we talk music.